Hatimaye Israel imejitoa katika Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa UN. Waziri wa mambo ya nje wa utawala wa Israel ametangaza kuwa utawala huo unajitoa katika Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa. Gideon Saar, waziri wa mambo ya kigeni wa Israel, ametuma ujumbe katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X akitangaza kuondoa utawala huo katika Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa na kudai kuwa baraza hilo linaunga mkono wakiukaji wa haki za binadamu. Saar amefumbia macho jinai zinazofanywa na utawala wa nchi yao katika ukanda wa Gaza na dhidi ya Wapalestina na kudai kuwa serikali ya Tel Aviv ndio serikali pekee ya kidemokrasia katika Mashariki ya Kati, na amedai kuwa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa limejikita katika kuishambulia Israel wakati wote na kueneza chuki dhidi ya Wayahudi. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Israel pia amedai kuwa Tel Aviv haitakubali tena kile alichokitaja kuwa ni ubaguzi. Kwa uamuzi huo, utawala wa Israel unaungana na Marekani ambayo imetangaza kujitoa katika Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa kufuatia uamuzi wa Rais Donald Trump wa nchi hiyo ambaye ametangaza kwamba anajiondoa katika utendaji wa Baraza la Haki za Kibinadamu. Donald Trump siku ya Jumatano ya Februari 5 alitia saini amri ya utendaji na hivyo kuiondoa Marekani katika Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa. Vilevile alipiga marufuku kufadhiliwa kifedha shirika la Umoja wa Mataifa la misaada kwa wakimbizi wa Kipalestina UNRWA. Israel na Marekani zinaandamwa na mashirika ya kimataifa ya kutetea haki za kibinadamu kwa kuhusika na mauaji ya kimbari ya zaidi ya Wapalestina 60,000 wa ukanda wa Gaza. Hata hivyo, Israel ambayo inadaiwa kwamba imeua maelfu ya watu katika ukanda wa Gaza na Mashariki ya Kati kwa ujumla, imekana kwamba haikufanya mauaji hayo kwa makusudi, lakini ni kutokana na ukatili uliokuwa ukifanywa na makundi ya wapiganaji, hasa makundi ya kigaidi. Miongoni mwa makundi hayo ambayo Israel imeapa itapambana nayo hadi kuyamaliza kabisa ni pamoja na kundi la Hamas la Palestina ambalo lipo katika ukanda wa Gaza na makundi mengine ambayo yapo katika kupambana katika eneo hilo la Gaza, lakini pia makundi kama vile Hizbullah ya Lebanon pamoja na kundi la Wahouth la Yemen ni moja kati ya makundi ambayo Israel wakati huu imeapa kupambana nayo hadi kuyamaliza kabisa katika eneo la Mashariki ya Kati. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi naitwa Adam Hussein, nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini usisahau kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari zetu kwa mapana kabisa kupitia The World News.